Ni Planet Bongo.
Tutajie ni sawa.
Nafikiri kwa Cyril Adamu Mchomvu,
Cyril unafanyia ngoma gani bure?
Nipe Mgongo. So alikuja, siwezi nikasema kwamba alinilipa.
Tusogee kwenye mic.
Siwezi nikasema kwamba alinilipa, ila alikuja akaniambia kwamba nafikiri tunaweza tukafanya kitu fulani ambacho ni kikubwa. Sawa, kutokana hata mimi mwenyewe nilikuwa sina jina. Najua, so ni ujue mtu unapotaka kufika sehemu fulani lazima ujitoe sadaka. Kwa kujitoa sadaka haimaanishi kwamba upate kitu fulani kwanza. Sawa, lazima ujitoe mwenyewe na ukubaliane kwamba naamua kufanya hichi kitu kwa sababu ya kupata kitu fulani. So na mwingine nafikiri alikuwa ni Mensen Selector.
Cyril, Adam, ehe, wengine? Unafikiri na sio kweli au?
Yeah?
Abe?
Yaani nakuelewa.
Mimi nataka kujua, nataka kufahamu hapo ukisema hawakulipi, nieleweshe kidogo mnafanyaje sasa kazi, kwa sababu najua kuna gharama fulani ambazo haziwezi kuepukika kwa mtu kama director.
Ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nataka, unajua Dula, ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuongea kwamba sio kama yani hawanilipi, kwa sababu nikisema mtu nilipe na maana yani hauwezi ukafika kile kiwango ambacho mimi nakuwa nakitaka.
Kwani kwenye kazi ya director Ivan, kulipwa ni kupi na kufanya bure ni kupi? Maana mimi najua kufanya bure ni kufanya bure na kulipwa ni kulipwa, hata kama ni kidogo.
Okay, kulipwa ni hivi, sawa, kwamba mtu anakuja kwamba nahitaji ufanye kazi yangu. Wewe bei yako ya kufanya kazi ni shilingi ngapi? Mimi natoa kwamba bei yangu labda milioni 6.
Yeah.
Anakupa bwana, chukua hii pesa utanifanyia kazi yangu labda kila kitu ndo unaona, afu then hiyo ndo kulipwa.
Hiyo ndo kulipwa.
Then bure ni kwamba mtu anakuja, bwana, nahitaji tufanye kazi, lakini mimi kile kiwango cha kukupa wewe pesa sina, ila nitakupa kila kitu unachokitaka wewe. Kwa hiyo na wewe unakuwa unajitolea kwamba kusema hii kazi naenda kufanya ni bure.
Kwa hiyo location atalipia yeye, kila kitu atafanya yeye, lakini wewe utashoot na utafanya kila kitu bure.
Kila kitu yeye mwenyewe. Ya ni hivyo.
Ila hapo hapo kwenye kuna madirector wengi pia na wewe nasikia una huo mtindo.
Kwamba
Anawezekana akaja msanii, sitaki kumtaja jina. Alikuja kwako akaomba kufanya kazi na wewe fresh, ukamwambia fresh, at the end of the day ukaenda ukamchoresha mahindi, ukampa mshikaji mwingine ambao ni mshikaji wako, akamfanyia video mshikaji ukamwacha. Ni alikuwa hajakulipa au ni
Hapana, hiyo
Na kama unamjua tuanze tu hapo hapo.
Simtaji jina.
hiyo sio kweli. Sijaifanya hivyo. Yani haijawahi tokea kabisa.
Kwa nini hatumtaji jina? Atajwa kila mtu hapo.
Hatumtaji jina kwa sababu ana mavitu yake, lakini ni kweli, yani na ndio story ambayo iko
Yaani
Hapana, si kweli. Kwa sababu ngoja
mtaani.
ana mavitu kafanyaje huyo msanii?
kwanza nikwambie kitu.
Oh, ni nani?
Wale.
Umesikia?
Ngoja kwanza nielewe.
Ngoja kwanza nikwambie.
Ni msanii gani huyo
Mimi nataka niongee kitu.
Oi,
jamani?
Unasikia?
oi, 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 oi.
Sikia kwanza nikwambie.
Ivan anamjua.
Relax.
Unajua sio kama unajua mimi watu wote ambao nimefanya nao kazi wote wananijua.
Yeah.
Unaona, na haijawahi tokea, na wengi wanafurahia sana nikiwa wanafanya kazi na mimi. So swala la kusema kwamba yeye nimwachie mtu mwingine afanye kazi, hapana.
Wanafurahia kwa sababu ya
Hiyo kwangu haipo kabisa na haijawahi tokea.
Wanafurahia kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya kazi nzuri ninayoifanya.
Ni Dogo Janja huyo ambaye ulifanya kazi ukamwachia jamaa
Sasa Dogo
Hapana, Dogo Janja sijaifanya
akamshoot video, ni nani?
Janja maarufu hajawahi kufanya naye kazi.
naye kazi.
Kwa hiyo ni Edu Boy.
Mshikaji mmoja tu, mtoto wa
Sasa
Edu Boy.
watu huko bana.
Ni Edu Boy.
ukisema Dogo Janja ni maarufu kwamba hujawahi kufanya naye kazi, nimefanya kazi na watu wakubwa zaidi hata wewe.
Yani haujawahi kufanya kazi na huyo maarufu kwamba ukamuonea. Wewe utamuoneaje maarufu bana? Utaonea hao dagaa nje au uongo?
Hamna, si
Hiyo ndio ukweli
Bana
kweli.
iliyopo.
Mnyamwezi.
Haya bwana.
Mimi nachomfahamu Ivan, alishawahi kuwa mwanamuziki kabla ya kuwa director.
Yes.
Ninavyofahamu mimi huko. Akafeli muziki, akarudi, ngoja niingie kwenye director na vitu kama hivyo. Ni ulifeli kweli? Kauli yangu kama nimekosea, na kama sijakosea ni nini kimekurudisha right now?
Mi nahisi, unajua, kwanza nahisi kuna kitu ambacho mimi nahisi ni kwa bado sijapanga au sijajipanga kwenye swala zima la music, kuimba, kwa sababu kipindi naimba nilikuja, yani kuna nilikuja nikajaa na stress nyingi sana, hasa za maisha.
Kuimba. Kama
Maisha kwa magumu yalipelekea mimi kuacha.
Ulimtia mtu mimba wakati unaimba au ulikuwaje?
Kwani mtu anapokuambia maisha magumu mpaka mtu mtie mimba?
Inawezekana. Sasa utapataje stress na unaimba?
Hamna maisha magumu. Kwa maisha magumu kunachangia na vitu vingi, unajua.
Stress zili. Kwa mfano
Mipangilio yako ya maisha kuipanga.
sema unajua wewe mwanaume mzuri, mimi nakuoa na kuweka ndani.
Hamna, unajua, ngoja kwanza nikwambie kitu, ndo wanavyosema,
Au kupata watu wamefeli.
unataka kumuoa kumweka ndani.
umesikia? Yani kikubwa, umesikia kikubwa, umesikia kikubwa kiko hivi.
Unataka kumuoa sasa hivi kumweka ndani. Kama ni ofa iwekwe mezani.
Mimi ni mwanaume. Sawa, unapokuwa mwanaume lazima ujijue katika maisha yako ni kipi au kitu gani inabidi ukipange au ukipangilie katika maisha yako.
Oh yeah?
So usikubali kuwa yani usikubali wanasema kuwa nani, yani mwanaume ambao unalelewa, mimi sipendi. Unajua mimi napenda kufight, napenda kuwa mfano wa wanaume wengine au mfano wa wanaume wengine ambao
Mama Rio, yes.
Kwani Ivan, kwani
wanatakiwa kuigwa. Unaona eh?
Oye.
ikitokea sasa hivi mama moja hivi lina hela zake limekupenda wewe, sio mama
Kama Fifi.
Ah.
kaa hapa. Mama fulani hivi limekupenda.
Kwa utakuwa ma.
Wewe ni ma, so ma.
Sasa hapo inabidi uulize kwamba wale wanaofuata wale wamama wanakuwa wanapenda nini. Ushaelewa? Kama wanapenda hela, mimi siwezi nikafuata hela kwa sababu mimi na fight.
Oye. Sawa.
Unaona, na pesa kutokana na jinsi ninavyo fight, kile ninachokipata mimi kinakuwa kina niridhisha.
Miso boje miso Mario.
Haya.
Kama nimekuelewa mwanzo ulisema kama Fifi alivyozungumza ulianza mziki ukaja kwenye direct videos. Lakini ukaacha kutokana na mambo kuwa tofauti, magumu na nini.
Sawa sawa.
Sasa umerudi na mziki sasa hivi. Mambo yameshanyoka eh?
Look at you.
Stress hamna, yani stress zimeisha.
Unajua kikubwa ni hivi kwamba kipindi na direct ilifikia stage sa watu ambao walikuwa washazoea kunisikia kwamba naimba na wanajua kwamba na uwezo wa kuimba, kwa wananiuliza bwana, kwa ajili gani uachii kazi, afu sisi tunapenda uimbe, fanya. Unaona, nikaona kwa sababu mimi nilikuwa na sometime na rekodi nyimbo then naweka tu, nikaona wacha nifanye kwa sababu sasa hivi na uwezo wa ku manage vile vitu vyote ambavyo nahisi kwamba yeye naweza nikafanya.
Kwa sasa hivi unafanya mziki ile mradi.
By the way, ngoja niseme kitu.
Ngoja kwanza, sasa hivi unafanya mziki ile mradi.
Nafanya mziki kwa sababu
Zipo tu, kwa hiyo naamua tu utoe.
sikia kwanza nikwambie, unajua nafanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho napenda. Ni before hata kwa director nilikuwa naimba. Ina maana na
Alafu Ivan unanichanganya. Ni director, sio director. Wewe mtu mkubwa, unasema record man, ni director, sio director.
Picha linaanza.
Unielewa?
Hapo si unajua
Oya.
By the way, ngoja nimwambie kitu ambacho mimi nakifahamu kutoka kwa Ivan.
matamshi.
Wewe ni director mzuri sana. Yaani hilo ni moja ya vitu ambavyo nimevinotice kwako. Moja ya video ambayo mimi naipenda umefanya na Joel. Video anaitwa Joel Lwanga.
Joel Lwaga.
Video fulani hivi kutoka kwenye video ambazo unazifanya za wakina Dynah Makomela kuja kufanya kazi na mtu kama Joel ni anaimba gospel. Hapa iko vipi?
Okay, kwanza niongee kitu kimoja hivi ambacho nataka niongee ambacho labda ulikuwa ukijui. Unajua naweza nikasema mimi ni mtu wa kwanza kuintroduce kwa hapa Bongo kufanya video ambazo za Kinyamwezi fulani hivi, unaona?
Yaani wewe
Yaani mimi wa kwanza.
Yaani vipi?
wewe ni mtu wa kwanza.
Mimi mtu wa kwanza. Kwa sababu gani?
Wewe ni mtu wewe unalijua Black Chapter, Black Chapter, tiririri.
Nakwambia na madirector wengine, ngoja kwanza. Sikiliza, mimi sinakwambia.
Wewe sasa hili kwa mahasla.
Wewe.
Yes, nipo juu, yap yap, nipo juu.
Hebu nisikilize basi nikwambie.
We Adam Juma nakusikia unajua.
Nakwambia kwenye upande wa gospel, sawa?
Yaani gospel Kinyamwezi.
Kinyamwezi.
Gospel Nyamwezi.
Au hujaelewa.
Wewe ulikuwa hujaelewa.
Kama sasa kama mtu wa dini.
Kwa sababu nilianza na Push Up Entertainment ambao walikuwa kina Ruth Mkemwa kina nani. Wanafanya, nikaona na madirector wengine wanakuja kama kina Ansa, wakaja kina Traveler, wanafanya hivyo. Lakini ukizungumzia hata wote hao wanaoimba gospel, wengi watakwambia kwamba mimi ni mtu wa kwanza.
Na Ivan ni bingwa wa wote eti.
Kunyosh.
Hata hivyo na hata upande vile vile wa singeli, mimi nafikiri nilikuwa wa kwanza kuintroduce singeli kwenye upande wa video.
Video kali yani, sio upande wa
Yeah.
Haya.
video.
Sawa, Director Ivan tuko nayo mundani na kuna wimbo wake pia tutausikiliza leo. Hiyo itakuwa ni baadaye kidogo baada ya Big Chawa.
Oh yeah.
Sawa, tumeelewana kinyamwezi hapo eh?
Tumeelewana mkirombo kwenye gospel, kwenye Kinyamwezi, kwenye.
Maana nilikuwa naanza kuziona kwenye gospel Nyamwezi. Uko sawa. Haya, poa. Tarudi baadaye kidogo, itakuwa ni time ya Big Chawa. Tulia hapo hapo.
Moshi 93.5.
Hii ni Planet Bongo.